Ni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumari, mtaalamu wenu wa namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea mambo yanayohusiana na nyota 12. Wapendwa, nimependa kueleza haya kutokamana na maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa mara kwa mara. Maalimu, nashughulika na nini? Si swali la kuuliza. Kwa nitapenda leo nitaje baadhi ya mambo ambayo utaangalia wewe. Sikiliza, alafu kisha lile utakalona linakuhusu waweza kuniuliza. Jambo la kwanza, ikiwa kuna mtu labda amekuikaa kwenye akili zako na hujui ni namna gani ya kuweza kumtoa au kumsahau, hilo ni la kwanza. Kwa hiyo inaandaliwa shughuli maalumu ya kumsahau mtu maalumu, unamsahau milele. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, kuna namna ya watu utasikia mimi mlevi, mimi napenda sana ngono, mimi napenda sana wizi, mimi napenda sana uongo. Sasa kuna shughuli maalumu ya kumzuia mtu kufanya vitu ambavyo ni vibaya au vitu ambavyo vile vya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyotaja ulevi, uzinifu na mambo kama hayo. Basi hiyo ni shughuli ya pili. Ama shughuli ya tatu, kuna watu ambao wanakuwa ni wamekuwa ni ma victims, yani wamekuwa wamezidiwa katika kufanya mambo mbalimbali, haswa wale wanaopenda kujichua. Kuna watu wanapenda sana kujichua wenyewe, basi hawezi kuacha. Hilo ni jambo la tatu unaweza ukafanyiwa. Na pia kuna jambo la nne. Jambo la nne ni ile kuna watu ambao wanakufuatafuata na unaangalia, je, nitaepukana nao vipi? Ima ni maadui au wale watu ambao huwapendi. Kwa hiyo unatakiwa ukae nao mbali katika maisha yako. Hilo ni jambo pia linafanyika. Na pia kuna kitu ambacho labda unakihitaji, ni kitu chako lakini hukipati. Basi ili kufanyika ile hali ya kukipata ni katika shughuli ambazo zinafanyika pia. Na kitu cha tano, cha sita ni kumrejesha mtu aliyokuwa yuko mbali. Kuna watu wamekaa na famili zao au na ukoo zao, wako mbali, hawajulikani watarudi vipi. Basi hilo ni katika jambo ambalo linafanyika. Ama jambo la saba ni kwa wale ambao walioachwa katika mapenzi. Unaweza ukawa ni mwanamume umekimbiwa au ni mwanamke umetelekezwa, basi hilo jambo pia linawezekana kufanyika, yani kumrejesha aliyekukimbia, ima iwe ni katika mambo ya kuoa au hata kuchumbia pia linafanyika. Lakini kuna hili jambo la nane ambalo linakuwa ni moto zaidi katika jamii zetu, ambayo ni kufungamanisha watu wawili kupendana. Kwa hiyo katika mapendo haswa kwa mke na mme, au tunasema cop, yani mbea mbili, mwanamke na mwanaume kupendana, hilo ni jambo pia linafanyika. Na jambo la tisa, kuna ile kuzidisha hisia, yani kwa mke na mme. Unajua kuna watu wengine wakikaa wawili ndani ya nyumba hakuna ule upendo, hakuna hisia, yani mtu hamuhisi mwenzie, yani yuko radhi aende nje kule. Basi hili ni jambo la tisa linafanyika, kuongeza hisia kwa mwenzi wako. Naam. Ama jambo la 10 ni ile kumfanya mwenzio, mkeo au mumeo, aweze kukusikiliza, yani uwe unasikilizwa. Unapomweleza mwenzio anaweza kukusikiliza. Ama jambo la 11 limetaka kufanana na jambo la 8, ambayo ni kumvuta mume au kumvuta yule unayemtaka wewe. Mwanamke anamtaka mwanamme amvute awe naye, au mwanamme anamtaka mwanamke amvute awe naye, lakini katika njia zilizokuwa za sahihi, haswa kwenye ndoa, na inawezekana pia kwenye mambo ya kibiashara, unataka uwe ni partner wako katika biashara au katika miamala ya halali ya kawaida kwa maana hiyo. Lakini kuna jambo la 12 ambalo ni muhimu zaidi, ili linahusisha watu wanaofanya kazi hata kwenye taasisi, kwenye NGOs mbalimbali, linawezekana nalo ni kupata cheo au kupata vyeo. Unataka kupata cheo, hilo ni katika mambo ambayo yanafanyika. Yaani watu wameniuliza, Ni mambo gani nafanya? Kwa hiyo nimetaja haya ili wewe utakayesikiliza upite katika haya utajua unataka nini. Na jambo la 13 ambalo yote ya muhimu nimeyaweka mwisho ni kuhusu mali. Kuna watu wanataka kumiliki mali. Kuna mtu ambaye hana kitu, yuko zero kabisa, lakini anataka kupata mali. Kupata mali si kuingia katika mambo ya kuwa albino, kuwa wakongwe, kuleta fitina kwa watu, la. Kupata mali kuna utaratibu ambao utaanziwa pale ulipo na utaweza kufikia kwa kiwango cha juu, lakini si kama vile watu walivyofikiria kwamba tumelala na kuamka basi utakuwa na mali nyingi. La, nimetaja mambo yanayohusu kumiliki mali na lenyewe linashughulikiwa. Lakini kuna jambo la 14, yako mambo mengi ambayo yanahusisha maisha ya mwanadamu na ni muhimu, lakini nimependa kuyataja haya ni 14. Ili la 14 pamoja na la 11 na la 8 yamekuwa kama yanaendana, ambayo ni kutaka kuolewa. Kuna mtu anataka kuolewa na kuna mtu anataka kuoa. Kwa hiyo utaona iko pale pale katika mambo yanayohusisha mambo ya mapenzi. Kwa hiyo ndugu zangu, katika haya niliyoeleza yatatosha zaidi kupata fikra ya kujua maalim yuko anahusika na mambo gani katika kufanya katika ilmu rauhani. Na yote haya ni mujarab. Nikisema mujarab ni vitu vilivyofanyika na vikaleta majawabu. Ahsanteni sana kwa kunisikiliza. Mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, karibuni sana.